Another beautiful day tunakuwa tunakutana hapa kupeana update za zile information ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzisanukia. E bana, this time around kuna ushindani wa shows, kuna ushindani wa wasanii wakubwa hapa Tanzania kuanzisha matamasha yao. Ifahamike kabisa kwamba siku ya leo Ali Kiba atakuwa akifanya show mjini Iringa, ambapo atafanya show katika uwanja wa Samora. Hasa haijajulikana Ali Kiba atajaza au la, lakini msanii Harmonize alikadhalika leo atafanya show katika uwanja wa Tanganyika Packers hapa jijini Dar es Salaam, ambapo inafahamika kabisa kwamba Harmonize aliondoka katika lebo ya WCB toka mwaka huu Septemba ilikuwa, na alithibitisha kabisa kuondoka katika lebo hiyo. Lakini Harmonize ambavyo ameondoka katika lebo ya WCB, ameondoka si kwa heri, ameondoka kwa shari. Sasa kinachoendelea kwa sasa ni ushindani kati ya Harmonize na ile lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Harmonize ametangaza mashambulizi makubwa dhidi ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Ifahamike kabisa kwamba huu mwezi wa 12 wasanii wanarudi nyumbani kwao kuenda kufanya show kule sehemu ambapo walizaliwa. Sasa wasanii wengi ambao wanaenda kufanya show kule ambako walizaliwa wanabeba na chawa wengine, yani tunawaita watu wa kuwasindikiza kule waendako. Mfano Diamond Platnumz tayari kashataja listi ndefu wasanii ambao wataambatana nao kwenda nao Kigoma siku ya tarehe 31, ambapo Diamond Platnumz amekodi mabehewa 8 ya kwenda nayo mjini Kigoma, ambapo amewataja wasanii kama Bob Junior, amemtaja Risaxi, amemtaja Nyando Chozi, amemtaja Kifesi, amemtaja Qboy Msafi, amemtaja Ambaruru, amewataja wasanii tofauti tofauti na watu wenye majina hapa Dar ambao ataongozana nao kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mjini Kigoma. Baada ya Diamond kuwa ametaja listi ya watu ambao wataambatana nao kwenda nao mjini Kigoma, vile vile Harmonize hajabaki nyuma, ameweza kutaja kabisa kwamba atafanya show yake siku ya tarehe 31, lakini mpaka sasa hivi hajataja mtu ambaye ataambatana naye. Yani Harmonize amesema kwamba itakuwa ni show ya mtu mmoja, yani itakuwa ni one man army. Sasa Watanzania wameweza kwenda mbali na kumwambia Harmonize kwamba kwa kitu ambacho amekifanya ni kitu cha kishujaa, yani yeye hataki support ya mtu yoyote. Imeonekana ni jinsi gani Harmonize kwa sasa amekomaa, na ikitokea hii show ya Harmonize ikajaza huko Tandahimba itakuwa ni show kubwa kuwahi kutokea, kwa sababu atakuwa ameifanya show yake yeye mwenyewe. Lakini kikubwa kabisa ambacho kina make headline kwa sasa ni uhusiano wa Harmonize na Rich Mavoko. Ifahamike kabisa kwenye show ya leo ambayo Harmonize ataifanya pale Tanganyika Packers, mtu mwingine ambaye ametajwa kufanya show katika tamasha hilo la mziki mnene ni pamoja na Richard Mavoko. Ifahamike kabisa kwamba Harmonize na Richard Mavoko hawajawahi kutajwa kuwa katika tofauti yoyote, lakini ambacho kiliwafanya waonekane wakiwa tofauti ni zile lebo ambazo walikuwepo. Kwa mwanzoni walikuwa WCB, kila mtu akaondoka. Tumemuona Harmonize yuko Konde Music Worldwide na sasa hivi Richard Mavoko yupo Billionaire Kid. Sasa kitu ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba je, vipi pale ambapo Harmonize atapanda jukwaani leo katika mziki mnene ataweza kumwamsha Richard Mavoko? Ikumbuke kabisa kwamba Richard Mavoko pamoja na Harmonize walishawahi kufanya wimbo pamoja ambao ulikuwa unafahamika kama Show Me, na wimbo ulifanya vizuri kabisa. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba vipi akipanda jukwaani Harmonize ataweza kumuita Richard Mavoko waweze kuimba kwa pamoja huu wimbo wa Show Me. Amina wewe tufahamu, let us well and see, tuone ni kitu gani kitaendelea, lakini ushindani ni mkubwa, na kwa ambacho amekifanya Harmonize kinaonyesha ni jinsi gani amekomaa zaidi na kuonesha kwamba yeye hataki show ya watu wengi, yani anataka afanye show ya mtu mmoja ambayo ataifanya siku ya tarehe 31 kule Tandahimba, ambako tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye amezaliwa katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Kwa hiyo watu wanasubiria moment ya Harmonize kule Tandahimba itakuwa vipi? Mbunge, mtu ambaye anategemewa kugombea ubunge, je, atahusisha issue za siasa akiwa stejini? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni ushindani ambao upo kati ya Harmonize dhidi ya WCB, bila kusahau kabisa na Rayvanny atakuwa akifanya show siku ya tarehe 25 kule mkoani Mbeya, ambapo naye amewaalika baadhi ya watu ambao watafanya nao show, akiwepo Ambalulu, akiwepo Young Dee and all that na watu wengi wengi. Mimi na wewe hatufahamu, lakini najua una maoni yako, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section, na ukishaweka maoni tutakujibu kama Elly Media kwa ujumla. Usisahau kusupport kazi zetu. Boom shakara.